Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, ni furaha yetu kila wakati kuwasiliana nawe, kuleta sadaka zetu za kiroho, kusifu jina lako na kusema ya kwamba unastahili. Na hakuna Mungu kama wewe, ni wewe tu Mungu wa kweli, ustahilie milele na milele. Mungu wetu, unatupatia nafasi kama hizi ili tuweze kuja hapa, tuweze kuwa na ushirika nawe kupitia neno lako ambalo umefunua katika kizazi hiki. Ninaomba ya kwamba Bwana uweze kushuka miongoni mwetu vile ambavyo umeahidi ya kwamba tukikutana namna hii kwa sababu ya jina lako utakuwa miongoni mwetu. Ninaomba ya kwamba Bwana uzidi kutusaidia katika hii safari na kutuinua, kufungua macho yetu ya ufahamu, Mungu wetu, kufanya kila mmoja aingie kwenye kilindi cha ufunuo wa neno la Mungu, tukigeuzwa siku baada ya siku kufanana na Bwana wetu Yesu Kristo. Nahimidi jina lako. Nakualika Bwana uweze kutakasa kila mmoja, uondoe hitilafu na hatia zote na hukumu katika mioyo yetu na nia zetu Baba, ufanye kila mmoja mwenye haki Mungu wetu, na uachilie nia ya Kristo iweze kuingia katika kila mmoja ili ituongoze na itutawale, kama vile tunaona Esther pale. Yeye hakutaka kutumia mawazo yake kama wasichana wengine, lakini alipendezwa kuweza kuchukua kauli ya mfalme. Nami ninaomba ya kwamba Bwana utusaidie. Hatutaki kutumia nia zetu, tungetaka nia ya Kristo iweze kufanya kazi katika maisha yetu. Vile unabii unasema ya kwamba bi harusi atakuwa na nia ya Kristo na atajua la kutenda na neno. Tujalie kila mmoja wetu Bwana aweze kuwa katika hiyo hali. Ni asante Mwenyezi Mungu, ninaomba ya kwamba uweze kuchukua hatamu na mamlaka juu ya kila mmoja wetu. Tunahimidi jina lako, tunarejesha shukurani tena kwako, tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Waefeso mlango wa 4. Waefeso mlango wa 4. Anza mstari wa 7 mpaka mstari wa 16. Lakini kila mmoja wenu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake ni nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila za watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Bwana aongeze baraka. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya kanisa katika hali ya Waefeso. The church in an Ephesian condition. Kanisa katika hali ya Waefeso. Vile ujumbe unatuambia ni kwamba Wakati Paulo alikuwa anaandika nyaraka zake, yale mambo ambayo aliandikia Waefeso hakuandikia Wakorintho. Waefeso walikuwa ni watu wanaelekea kukomaa, Wakorintho walikuwa ni katika hali ya kitoto. Kwa hiyo alitumia muda mwingi sana kurekebisha mambo mengi ambayo alikuwa na hitilafu katika kanisa la Wakorintho. Lakini alipoenda kwa kanisa la Waefeso akiwaandikia, hakuanza kurekebisha mambo hayo na kurudia mambo ya msingi, kwa sababu hao watu walikuwa na utaratibu, walikuwa wameshapita mambo hayo. Kwa hivyo angeweza kuambia juu ya siri ya Mungu na juu ya urithi wao mambo ya kilindi zaidi kuliko yale aliyoambia Wakorintho. Na wakati huu ni wakati wa Efeso. Laodikia wa Pentekoste, hao ndio walikuwa Wakorintho, na ndio sababu unaona mambo mengi katika wa Pentekoste yamefarakana. Mara nyingi hawajui utaratibu wa kanisa, wanatumia vibaya vipaa vya Roho Mtakatifu kama vile unaona Wakorintho wakifanya pale katika Biblia. Na lazima tuende kupita Wakorintho na tuweze kuingia katika Waefeso, mahali ambapo tunaongea juu ya urithi wetu, juu ya nafasi yetu ndani ya Kristo, na kuelewa mahali tulitoka, ya kwamba tuliteuliwa kabla ya misingi ya ulimwengu, na ya kwamba sisi ni warithi wa Mungu. Tunaanza kuelewa nafasi yetu. Nabii anasema ya kwamba kitabu cha Waefeso katika Agano Jipya ni kitabu cha urithi, na anasema ni sambamba, parallel, na kitabu cha Yoshua katika Agano la Kale, kwa sababu Yoshua katika Agano la Kale ni kitabu cha urithi kwa wana wa Israeli, wakarithi mambo ya kawaida, ardhi ya kawaida. Na tukija katika Agano Jipya, kitabu cha urithi ni Waefeso, lakini tunajua katika Agano Jipya baraka za muaminio ni baraka za kiroho. Ndio sababu unaona injili hii ni tofauti sana na kile madhehebu wanasema kule katika ulimwengu. Wale wanahubiri injili ya mafanikio, prosperity gospel. Kwa sababu hapa Biblia inasema tunabarikiwa. Ukisoma Efeso pale mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, tunabarikiwa na baraka zote za rohoni zilizo katika Yesu Kristo. Kwa hivyo Waefeso ni kitabu cha urithi. Mahali pengine ndani ya hicho kitabu unasikia neno likisema sasa tumeketi mahali mbinguni. Na hiyo inamaanisha ni nafasi yako ndani ya Kristo, sio kukaa kwa mawingu, lakini ni nafasi yako ndani ya Kristo. Na tukiangalia wana wa Israeli, kwa sababu wao ni kivuli cha mambo tulionayo katika Agano Jipya, tuangalie wana wa Israeli, tunaweza kuona walitoka Misri katika utumwa, sawasawa na kutoka kwenye ulimwengu, kwenye madhehebu, wakapitia jangwa, wanafuata nguzo ya moto, wakafika Yordani, na hiyo ndio ilitenganisha mambo ya jangwani, mambo ya Misri na nchi ya ahadi. Yordani ikafunguliwa na wote wakapita pale, na baada ya kupita na kuingia upande ule mwingine, Yordani ikarejeshwa hali yake ya kawaida, na sasa wameingia katika nchi ya ahadi, lakini hakuna mtu anaurithi. Wameingia kule Canaan, lakini hakuna mtu anaurithi, hakuna mtu anajua mahali pake ni wapi, hakuna. Wakaanza vita ili waondoe majitu ambao walikuwa wanakalia nchi hiyo, na wakiondoa wale majitu, sasa waanze kuigawa nchi, na kila mmoja kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu aelekezwe mahali pake. Na mambo hayo yanafanyika yaweze kuwa ni mfano kwetu ambao tunaishi hapa mwishoni mwa dahari, tunaishi mwishoni mwa Agano Jipya. Yoshua ndiye alikuwa anawaongoza ili waweze kuingia katika nchi hiyo, na yeye ndiye aligawa urithi pale akisaidiwa na viongozi wa wao makabila. Na Yoshua ni mfano wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anafanya kazi pamoja na huduma ambazo ameinua ili kuletea waaminio urithi wao. Musa aliwaleta mpaka ukingoni, lakini hakuwaingiza, Yoshua akawaingiza. Na Yesu wakati alikuwa hapa na mwili aliwaleta mpaka ukingoni, lakini Yesu akiwa na mwili hakuingiza kanisa katika ahadi. Ilibidi aondoke na mwili akarejea kama Roho Mtakatifu ili aweze kuwaingiza katika ahadi zao. Wakazaliwa mara ya pili kutoka siku ya Pentecost na kuendelea. Na ndio sababu walikuwa wanasema ni heri niondoke ili niache nafasi kwa sababu ya awamu hiyo nyingine. Ni heri niondoke ili Roho wa kweli aweze kuja na aweze kuwaongoza kwenye kweli yote. Na hivyo hivyo wakati huo mwisho ilibidi Branham aondoke ili Roho Mtakatifu arudi aweze kuweka kanisa katika nafasi yake. Kwa sababu huyu Mungu ni yule yule.
Ilibidi Musa aondoke ili Yoshua aweze kuwaingiza katika nchi ile na kuwapatia urithi wao. Na katika Agano Jipya, yule ambaye anatuweka katika urithi wetu, maana pale tumeona ni Yoshua aliwaweka katika urithi wao katika nchi ya ahadi. Katika Agano Jipya tunajua ya kwamba yule ambaye anatuweka katika nafasi zetu ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anaweka kila muaminio, kila ndugu na kila dada katika nafasi yake. Roho Mtakatifu. Kiangalia kitabu cha Waefeso, maana tunasema ni kitabu cha kanisa ambalo linakomaa, ni kitabu cha urithi, na hapo ndipo tunatakiwa kuwa, kwa sababu nabii anasema katika ujumbe mmoja unaitwa Paradox, kitendawili, anasema tutakuwa na Waefeso tena wakati mihuri saba inafunuliwa. Mihuri saba ikifunuliwa inatenganisha mambo ya, inaondoa mambo ya nyakati saba za kanisa, yanatenganishwa na nchi ya ahadi, nchi ya baba zetu. Najua katika nyakati saba za kanisa kumekuwa na shida nyingi sana, mafundisho ya uongo na mambo mengi ambayo haambatani na imani, lakini Mungu aliwavumilia kwa sababu hawakuwa na mwangaza zaidi. Lakini sasa amefunua neno lote, na mihuri saba sasa nabii anasema inatenganisha mambo ya nchi ya ahadi na mambo ya jangwani, na anasema hakuna mambo ya jangwani ambayo yatavuka na kuingia katika nchi ya ahadi. Anasema hivyo. Ukiangalia kitabu cha Waefeso kinaanza mlango wa kwanza, kinaanza na uteuzi, ya kwamba tulichaguliwa ndani ya Kristo kabla ya misingi ya ulimwengu. Na unaweza kuelezwa ya kwamba wewe ni mrithi wa baraka zote za kiroho alizo nazo Bwana wetu Yesu Kristo. Mlango huo wa kwanza unaongea juu ya kuzaliwa mara ya pili. Maana ili mtu aweze kuingia katika baraka hizo sharti azaliwe mara ya pili. Unaenda mlango wa pili wa Efeso, inaongea juu ya siri ya Mungu, the mystery of Christ, the mystery of God. Inaongea juu ya siri ya Mungu. Naona na vile ambavyo tunashirikiana na hiyo siri ya Mungu. Kwa hivyo unaona kitabu cha Efeso kinaongea yale mambo ya kina ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kuona katika mlango wa pili na wa tatu ikiongea juu ya siri ya Mungu. Ukienda mlango wa 4 inasema kila mtu amejaliwa kuwa na karama katika mwili wa Bwana, amejaliwa kuwa na neema fulani kwa sababu ya utendakazi katika mwili huo. Inaongea juu ya huduma tano, zile ofisi tano za huduma za kukamilisha waaminio waweze kuwa kama Bwana Yesu Kristo. Ukienda mlango wa 5 inaongea juu ya ndoa. Nasema ndoa ya kawaida ya mke na mume ni sawa na Kristo na kanisa, kwa sababu ni wakati tena wa kuungana kwa mke na mume. Naweza kuona hayo mambo yaliyo katika kitabu cha Waefeso ndio yanafunuliwa na huu ujumbe siku ya leo. Ujumbe unakuambia kuteuliwa kutoka kabla ya misingi ya ulimwengu. Huo ni mlango wa kwanza. Mlango wa pili, ujumbe unakuambia juu ya siri ya Mungu iliyo na sehemu tatu, the threefold mystery of God. Mlango wa pili na wa tatu naongea juu ya siri ya Mungu iliyo na sehemu tatu. Mlango wa tatu kuna mahali unasema kuna familia iliyo mbinguni na nyingine iliyo hapa duniani, na zote zinatambulishwa kwa jina la Yesu Kristo. Na nabii katika kizazi hiki alienda ng'ambo ile ya pazia akatuambia juu ya ile familia iliyo pale, nasi ambao tumesalia hapa, na vile tutaunganishwa mwishoni mwa dahari. Ukienda mlango wa 4 inaongea juu ya huduma ya kila mmoja, kila mmoja na huduma katika mwili wa Yesu Kristo. Nabii anasema hivyo katika ujumbe. Kwa mfano, nabii anasema hivi akiongea juu ya karama za Roho Mtakatifu, anasema hasa karama hazitakiwi kuwa sana katika zile huduma tano. Tuseme labda pale kuna karama ya kunena kwa lugha na kutafsiri, kuna upambanuzi, kuna mambo kama hayo. Hizo karama hasa zinatakiwa kuwa ndani ya kusanyiko miongoni mwa kina ndugu na kina dada, kwa sababu ni supplementary, ni huduma ya nyongeza. Huduma kuu ni zile huduma tano, kwa sababu hiyo ni ofisi. Karama sio ofisi. Useme una ofisi ndugu kwa sababu ulitabiri, ama dada ulinena kwa lugha sasa na ikatafsiriwa useme una ofisi. Huna ofisi. Ofisi za huduma ni tano, ziko pale katika Waefeso 4 tumesoma hivi punde. Lakini karama za Roho Mtakatifu zikiwa miongoni mwa waaminio ni supplementary, ni kitu ambacho kinasaidia ile huduma kuu pale, na tunaheshimu kwa sababu ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na wale walio na karama, nabii anasema wanawekwa chini ya wale walio na huduma tano, kwa sababu wakati mwingine karama zinaweza kuwa na mrama na inabidi warekebishwe na wale walio na ofisi ya huduma.
Huo ni utaratibu wa Mungu kila mahali. Najua watu wengine wanashikwa na majivuno, wanasema ya kwamba mimi niko na karama na mimi siwezi kurekebishwa. Uko chini ya wahudumu hata ukiwa na karama. Ukweli ni huo. Uko chini ya wahudumu. Sasa ukienda mlango wa 4 inakuonesha kila mwaminio ana karama. Mlango wa 5 ni muungano wa biharusi na bwana harusi. Na nabii amehubiri ujumbe ambao unaitwa muungano wa bwana harusi na biharusi. Mlango wa 6 unaongea juu ya vita. Mahali maandiko yanasema tujivike silaha zote za Mungu, kwa sababu kuna vita katika hiki kizazi. Mapepo milioni 200 wameachiliwa ili waweze kuleta squeeze. Na hiyo ni kabla ya kunyakuliwa. Wakati muungano huu unaendelea wa Kristo na biharusi, mapepo milioni 200 wameachiliwa kuweza kuleta squeeze, yani kumsonga biharusi na kuondoa haki zake. Ni vita, ni vita vya kiroho. Najua hatupigani na wale walio na mwili na damu, tunapigana na milki yote ya shetani. Na ufalme wa shetani unaingia ndani ya watu wake. Wakati mwingine unaona mtu akikuletea machukizo, lakini anatumiwa na roho mchafu. Sasa unatakiwa uende zaidi ya kuona mtu, pamanue roho iliyo ndani yake ili ujue kile ambacho unapigana nacho. Na ningetaka nisome nukuu ya ujumbe hapa katika ujumbe ambao unaitwa adoption, yaani kufanywa wana wenye mamlaka. Ningetaka nisome, niko na nukuu mbili hapa, ningetaka nisome hii kwanza. Na adoption hii ilikuwa katika sehemu nne, ni vitabu vinne katika kimoja, ama tuseme ni jumbe nne katika kitabu kimoja. Sasa huu ni ujumbe wa pili, na hii ni aya ya 19, verse 19. Yeah. Lakini nabii anasema hivi: then did you notice Moses, that great miracle performer that brought down Israel down through the land and brought them up to the promised land, but did not place the inheritance to them? Anasema unaweza kumtazama Musa ambaye alikuwa ni mtendaji mkuu wa miujiza, alileta Israeli pale kwenye nchi ya ahadi, lakini hakuwaingiza katika urithi. Anasema he did not give them their inheritance. He led them to the land, but Joshua divided the land to the people. Musa hakupatia watu urithi. Aliwaongoza mpaka kwenye nchi, lakini Yoshua aligawa ule urithi na kupatia watu. Nabii anasema, and Christ brought the church up to the place to where the possession was made to them, was given to them, just as Jordan to cross, but the Holy Spirit is the one who sets the church in order. Na Yesu akiwa hapa duniani alileta kanisa mpaka ukingoni, mpaka pale Yordani, kwa sababu najua Yordani ni kifo, aliwaleta mpaka hapo, lakini Roho Mtakatifu ndiye anaweka kanisa katika utaratibu. Yesu akiwa na mwili hakuingiza kanisa katika ahadi. Ingawa tunajua hakuna tofauti ya Yesu na Roho Mtakatifu, kwa vile Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo katika namna nyingine, ni yeye alirudi aweze kuingiza katika nchi ya ahadi, lakini ile hatua ambayo ilitangulia hapo Yesu akiwa na mwili, akiwa katika hiyo hali ya mwili, hakuwaingiza katika nchi ya ahadi. Anasema hivi, the Joshua of today puts the church in its order. Anasema Yoshua siku ya leo anaweka kanisa katika utaratibu wake, giving to each one gifts, places and position. Anasema Yoshua wa siku ya leo anaweka kanisa katika utaratibu wake, akipatia kila mmoja vipawa na nafasi na mahali. Anasema gifts, places and position. Yeye ndiye anatupatia vipawa ili kila mwaminio aweze kuwekwa mahali pake. And he is the voice of God speaking through the inner man that Christ has saved. Sikia. He is the voice of God speaking through the inner man that Christ has saved. Na yeye ni sauti ya Mungu ikinena na ule utu wa ndani ambaye Kristo ameokoa. Na sauti ya Mungu ni nini? Ni sehemu ya pili ya muhuri wa saba. Muhuri wa saba ni nini? Shout, voice, trumpet. Shout, mwaliko. Nani alileta mwaliko? William Branham. Mtu mmoja alitumiwa na Mungu kufunua mwana wa Adamu. Hapo hakuna mtu mwingine unaweza kuingiza. Ni William Branham, Ufunuo 17. Baada ya Ufunuo 17 tunakuja sauti ya malaika mkuu. Kristo huyu ambaye alitumia mtu mmoja, sasa anatumia watu wengi. Hiyo ndiyo sauti. Na huyo ndiye anaongea nawe katika ule utu wa ndani. Huyu ambaye tunasema sauti ya Mungu Ndiye anaongea nawe katika ule utu wa ndani, na yeye ndiye anakuonesha mahali pako. Ndio sababu huwa tunasema Roho Mtakatifu ni mwalimu wa ndani, na yeye ni mkufunzi na ni kiongozi wa maisha yako, na ni yeye anakuweka katika nafasi yako. Na huyo ndiye Yoshua ambaye anakuongoza akiwa ndani. Anasema he is the voice of God, the voice of God, sauti ya malaika mkuu, sehemu ya pili katika muhuri wa saba. Ndani ya nani? Ndani ya biharusi. Sehemu ya kwanza nani alitimiza? William Branham. Lakini hiyo sehemu ya kwanza ndio ulikuwa unahitaji uingie katika nafasi yako, kwa sababu lazima utangulie na kuchukua ujumbe. Tunaamini hayo. Ukichukua ujumbe, ujumbe uhuishwe na Roho Mtakatifu, ni huo unafanyika sauti ya malaika mkuu. Ni kama hivi tunaweza kuona kitabu cha Matendo, Yesu hayuko pale na mwili. Yesu tunamuona katika Injili 4, Mathayo, Marko na Luka na Yohana, lakini katika kitabu cha Matendo tunaona kanisa likiwa pale, Yesu hayuko pale na mwili. Na ni sehemu ya pili kwa sababu Yesu alitimiza sehemu ya kwanza, huduma ya mtu mmoja. Kitabu cha Matendo ni huduma ya watu wengi, ni mwili wa kanisa. Lakini kanisa hilo hawakuwa na uwezo wa kuwa na hicho kitabu bila kwanza kupokea kile Yesu alisema. Number 1, ni washike kile mwana wa Adamu alisema na wangoje sasa kihuishwe. Na ndiyo sababu walikuwa katika chumba cha juu, na wakati Roho Mtakatifu alishuka ili aweze kuhuisha kile ambacho mwana wa Adamu aliwaambia, sasa wakafanyika kitabu cha Matendo. Biharusi siku ya leo anachukua mwaliko kutoka kwa nabii. Akichukua mwaliko, Roho Mtakatifu akishuka, akiufanya hai, tunaingia katika sauti ya malaika mkuu. Na hiyo sauti ndio inaongoza mwaminio, na huyo ndiye anakuweka mahali pako katika uchumi wa Mungu. Tumeenda sana, huu si wakati wa kuvutana na kutafuta hii nafasi kwa kifua. Si wakati wa kuvutana, ni wakati wa kuelewa ya kwamba ni Roho Mtakatifu anaweka kila mmoja katika nafasi yake. Are we together? Anasema hivi, anasema now do you get that much of it? Unaelewa mpaka hapo? We are getting over into the book of Ephesians. Anasema sasa tunaelekea katika kitabu cha Waefeso. Now the same way he is positionally placing the church where they belong. Hivyo hivyo tu anaweka kanisa katika nafasi yake mahali kila mtu anaingia. Now Joshua placed them in the natural land. Yoshua aliwaingiza katika nchi ya asili, nchi ya kawaida, mambo ya kimwili. Now the Holy Spirit is placing the church positionally in the land that they in the position that they belong in, their inheritance. Na hivi sasa Roho Mtakatifu anaweka kanisa katika ile nchi, katika nafasi mahali kila mmoja anafaa kuwa katika ule urithi. Anasema hivyo. Roho Mtakatifu ndiye Yoshua, na yeye ndiye anatuweka kila mmoja mahali petu, na hatuwezi kufanya kazi moja. Hapo ndio sasa huwezi kuiga yule ndugu mwingine. Najua mara nyingi watu wanaongozwa na mwili. Muaminiwa anaangalia, naona huyu ndugu akitokea pale kuimba, watu wanabarikiwa sana, utukufu wa Mungu unashuka na ninaona anashangiliwa, hata mimi nataka hiyo. So unakuja na wewe next week, ungetaka kuja hapa na wewe ushangiliwe na watu, na ungetaka kuweka huyu ndugu kivuli. Sasa ule ni mwili unaongoza huyu mwaminio, sio Roho Mtakatifu. Kwa sababu wakati ndugu tunaona ama dada akitumiwa na Mungu katika nafasi fulani, ile karama aliyonayo ni kwa ajili yetu. Kwa sababu maandiko yanasema hakuna mtu anapatiwa karama ili kwa hiyo karama ajifaidi. Lakini karama ambayo Mungu anakupatia ni kwa faida ya mwili. Sasa niko hapa na niko na ofisi ya mhudumu wa neno. Hii ofisi haiwezi kuwa na maana kama hakuna watu wa kuhudumiwa. Kwa hivyo hii ofisi si ya kujifaidi. Hii ofisi ni kwa sababu ya kazi ya Bwana Yesu Kristo. Na hivyo hivyo na wewe, kwa sababu hakuna mtu ambaye hana karama ambayo Mungu amemkirimia. Ukisema mimi ndugu sina, wewe hujui, ni kwa sababu hujapata ufunuo. Hujielewi. Ndio sababu nasema hivyo. Kwa sababu Biblia inasema kila mmoja amepatiwa kipawa na akapatiwa neema ya kutosha ya kuambatana na hicho kipawa. Na kuna neema kwa sababu ya kila kazi. Lakini hapa kuna jambo ningetaka kueleza. Nikiongea juu ya neema, kuna neema mara mbili. Kwanza kuna ile neema inaokoa watu wote. Hiyo neema ni sawa, hakuna tofauti. Tunahitaji neema ili tuweze kuokolewa kutoka dhambi na tuingie katika ufalme wa Mungu. Ndio sababu ukisoma tena Waefeso mlango wa 2 na mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba Tunaokolewa kwa neema kupitia imani. Neema ndio inaokoa, lakini neema inahitaji dirisha ya kuingia ikija kwako, na hiyo dirisha ni imani. Lakini neema ndiyo chemichemi ambayo inakuja ili iweze kukuokoa. Na neema ni kusema hakuna kazi tumefanya njema ili tuweze kustahili kuokolewa, lakini ni Mungu tu anakupendelea, anakuokoa kwa sababu ya upendo wake. Ningetaka tusome juu ya hii neema ya wokovu. Hii ni sawa na inatoshana kwa kila mtu. Hebu tusome katika Tito mlango wa 2 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Titus chapter 2, Tito mlango wa 2 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Hiyo ni neema ambayo ni jumla na inatoshana ya kuokoa kila mtu, kwa sababu sisi sote tulizaliwa katika dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Inasema hivi Tito mlango wa 2 na mstari wa 11, maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote. Hiyo inatoshana. That is the grace of salvation. Hapo hakuna mtu atiana neema zaidi kuliko mwingine. Hapo sote tunahitaji neema, maana tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Tulizaliwa na kuumbika katika dhambi, tunahitaji neema ya Mungu ili ituokoe. Hiyo neema inatoshana, maana ni ile neema inayoleta nini? Wokovu. Maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Na unaona Paulo alizidi sana katika ufunuo wa Yesu Kristo, kwa sababu hapa ameita Yesu Kristo Mungu mkuu. Tunajua Yesu Kristo anaitwa Kwingi mwana wa Mungu, na hapa anamuita Mungu mkuu, the mighty God. Na hapa tunaona Paulo akisema juu ya neema ambayo inaokoa. Sasa hiyo neema inatoshana kwa kila mtu, kwa sababu ni mahali Mungu anakutoa katika dhambi, na Mungu anatumia hatua tatu ili aweze kukuleta ndani yake. Unahesabiwa haki kwa kuamini ujumbe, kwa kuamini sadaka, unahesabiwa haki. Namba 2, unatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Na hiyo damu, kwa sababu huwezi kuiona kwa macho, inafanya kazi wakati unaketi chini ya huduma ya neno. Damu inafanya kazi kwa njia ambayo huwezi kueleza, na inaondoa tamaa ya ulimwengu. Hiyo ni namba 2. Namba 3, unajazwa kwa Roho Mtakatifu, unazaliwa kwa Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho na moto kuondoa mzizi wa ulimwengu, mzizi wa dhambi, uweze kuwa kiumbe kipya. Na hiyo hatua ya tatu ndio inakuingiza ndani ya Yesu Kristo. Hapo tunaletwa kwa neema ya Mungu, na hiyo neema ni sawa, inatoshana kila mahali. Ile neema haitoshani. Sasa ukisha kuingia katika mwili wa Yesu Kristo, kuna jukumu Mungu anakupatia, na hatufanyi kazi moja. Kila mmoja ana vipawa, kila mmoja ana jukumu, ana nafasi yake, ana kazi yake. Hapo neema haitoshani. Sijui kama tunaelewana. Neema ya kuokoa inatoshana, neema ya kufanyia Mungu kazi haitoshani. Hebu tusome tena mahali tulisoma Waefeso. Turudi pale katika mlango wa 4 na mstari wa 7. Ningetaka tuangalie hapo vizuri kuelewa mambo haya, kwa sababu tumefika wakati wa Efeso. Sasa hatuwezi kuleta Upentekoste miongoni mwetu. Mstari wa 7 unasema hivi, lakini kila mmoja, si unaona, kila mmoja, hakuna mtu anaweza kusema yeye hana. Inamaanisha hana ufunuo na hajui kazi yake katika uchumi wa Mungu, kwa sababu nasema kila mmoja, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo, according to the measure of the gift. The measure of the gift ni kiwango cha huduma ambacho Mungu amempatia. Kuna watu wanapatiwa huduma kubwa, kuna wengine ambao wanapatiwa huduma tu kidogo. Sasa kulingana na ile huduma Mungu amekupatia, anakupatia neema ambayo inaambatana na kiwango cha huduma. Kama vile kuna wandugu walikuwa wanaambia ndugu Branham, inaonekana una sita sita sana, si tuambie na wewe, inaonekana wewe ndiwe mwana wa Adamu. Nabii akasema mimi si mwana wa Adamu, mwana wa Adamu ni Yesu Kristo.
Kasema mimi ni mmoja wa ndugu, I am one of the brethren. Kasema mimi ni mmoja wa ndugu, ni nyota ya saba mkononi mwa Yesu Kristo. Lakini akasema huyu ndugu ambaye ni nyota katika mkono wa Yesu Kristo, nyota ya saba, ana upako zaidi kuliko ndugu wengine. Did you catch that? Ana upako zaidi kuliko ndugu wengine. He is more anointed than his brothers. Kwa sababu gani? Ya kiwango cha kipawa cha Kristo, kiwango cha huduma, the gift of Christ. Ile huduma Mungu amempatia ilikuwa inahitaji awe na upako zaidi ya wale waaminio wengine, kwa sababu ni yeye Mungu alikuwa anatumia kama mtu mmoja kufunua mwana wa Adamu, kuleta siri za neno, mihuri saba ifunuliwe, mambo haya yote. Kwa hivyo alikuwa na kiwango kikubwa zaidi cha neema kuliko wale waaminio wengine. Hatufanyi kazi moja, na wakati unaelewa mambo hayo, mashindano na wivu kidogo kidogo hapa na pale utafika mwisho. Na kujaribu kuchima mwingine, undercutting, undermining, mambo hayo yatafika mwisho, kwa sababu utaelewa kila mmoja kuna kipawa amepatiwa na Mungu. Na shida inakuwa wakati mimi nataka niache changu, nifanye kama yule ndugu, kwa sababu naona mahali anaonekana yuko kwa mwangaza sana, he is in the limelight, na ningetaka niwe pale. So sitaki kufanya kazi yangu. Na hiyo ndiyo shida Kora alikuwa nayo. Kasema mimi siridhiki na hii kazi hapa ya kukunja hema na kuelekea na mambo kama haya mengine. Unajua alikuwa Mlawi pia, lakini hakuwa kuhani. Kasema hii kazi ya kubeba viti na vyombo vya hekalu sioni ikiwa nzuri. Mimi nataka kuwa kuhani niweze kutoa dhabihu. Na hakuwa amepatiwa nafasi kama hiyo. Na kwa sababu ya kutokuelewa akaanza kung'ang'ania nafasi ambayo si yake, na mwishowe ikamwangamiza. Usijaribu kuingia mahali ambapo Mungu hajakupatia. Kuna mahali Mungu amekupatia, na kama utakuwa kiroho na ukomae na ufanikiwe, na Mungu akutumie uweze kuwa baraka, na hata wewe uweze kuridhika na uweze kuwa baraka kwa mwili wake, ni ukidumu katika nafasi ambayo Mungu kwa hekima yake amekukirimia. Na huu ni wakati kila mmoja awekwe katika nafasi yake. Are we together, church? Na hatuwezi kufanya kazi moja. Nabii anasema hivi, kila mmoja, japo sisi ni wateule wa Mungu, umetengenezwa kwa njia tofauti. Kila mmoja ametengenezwa kwa njia tofauti. Sio kusema DNA yako na yule mwingine ni sawa. Sisi zote tunajua DNA imetoka kwa Mungu, lakini kuna diversity. Kila mtu ana utu wake. Kuna mambo ambayo ni yako tu na hayawezi kuonekana katika mtu mwingine. Na hakuna watu wawili kama wewe katika dunia, ni wewe peke yako. Na kuna mambo Mungu ameweka katika maisha yako. Na kuna vile Mungu angetaka kutumie uweze kuwa baraka kwa mwili. Maana tumesikia kwamba Mungu akisha kuweka hizi karama ndani ya mwili, basi mwili unajisaidia wenyewe, unajijenga na unakomaa. Nafikiri tunaelewa jambo hilo. Ndio sababu mmoja anaweza kunena kwa lugha pale, lakini mwingine tafsiri. Kwa nini? Kwa sababu ni mwili mmoja. Huyu anatumiwa kunena, mwingine anatumiwa kuleta tafsiri, maana mwili ni mmoja. Tunatakiwa sasa tuelewe mambo hayo, na ningetaka nisome nukuu hapa ya mwisho. Nukuu ya mwisho hapa, na hilo ndilo kanisa sasa katika Waefeso. Kama kanisa haliko katika hiyo hali, basi ni mashindano na wivu na masengenyo, na anajiinua sana, anaona ni yeye tu. Kora alikuwa na hiyo shida. Lakini sasa tunaelewa ni Roho Mtakatifu ambaye anaweka muaminio katika nafasi yake, na akikuweka hapo anajua utakuwa baraka na utakuwa msaada mkubwa sana kwa kanisa lake. Maana maandiko yanasema kila mmoja ni kiungo, na hicho kiungo kina nguvu, kina neema fulani Mungu ameweka pale, na hicho kiungo kinachangia hiyo neema katika ule mwili wa kanisa ili mwili uzidi kujengeka. Na anasema hivi nabii hapa katika huu ujumbe adoption, lakini hapa sehemu ya 3 aya 33 hapa anasema hivi, anasema vile Mungu anajaribu kuliweka hili kanisa kila mtu katika nafasi yake, lakini kazi inakuwa ngumu sana kwa sababu wote wanataka wafanye kitu kimoja. Kwa mfano kanisa kama hili, kila mmoja akiinuka hapa aseme mimi ni mchungaji, sasa kusanyiko ni nani? Unaona jambo hilo? Sasa inakuwa ni shida kwa sababu wanasema wote wanataka wafanye kazi moja. Na Mungu anataka akuweke ile nafasi alikutengea kabla ya misingi ya ulimwengu kulingana na hekima yake. Mungu anajua vile amekutengeneza, anajua uwezo ulio ndani yako, anajua nature ama asili yako, na anajua unafaa kutumika wapi katika kazi yake.
Tunahitaji Mungu atuongoze kwa njia ya Roho Mtakatifu, tujue nafasi zetu katika uchumi wa Mungu. Anasema how that God trying to place his people, vile namna Mungu anavyojaribu kuweka watu wake mahali pao. And when God places one, na wakati Mungu anamweka mmoja mahali, oh, all the whole church wants to be like that one. Kanisa lote wanataka wawe kama huyu, yaani wachukue hiyo nafasi. Hiyo ndiyo shida kubwa sana, na hapo ndipo mashindano yanaingilia. Unaona, hizi ni huduma za Roho Mtakatifu. Kwa mfano nyinyi ambao ni waimbaji, nafikiri mnajua ya kwamba si entertainment na si burudani wakati mnakuja hapa. This is not entertainment. Ni huduma ya Roho Mtakatifu. It's a ministry of the Holy Ghost. Ndio sababu waimbaji wanaweza kusimama na wakati wanaimba hata watu wengine wanaanza kupona. Kuna mahali nabii anasema God heals by music. Watu wanaanza kupona kwa sababu ni huduma ya Roho Mtakatifu. Kama kulikuwa na atmosphere inazuia neno ambalo linakuja baadaye, kama kulikuwa na atmosphere, mazingira ya kuzuia neno kupenya katika mioyo ya watu, wanasifu mpaka hiyo atmosphere inaondoka. Vile Paulo na Sila walikuwa kule katika jela, wakaweza kusifu Mungu, kukawa na tetemeko likafungua milango ya jela. Unaona mambo hayo? Ni huduma ya Roho Mtakatifu. Lakini mtu akiingia miongoni mwenu, na baada ya kuingia miongoni mwenu, basi aone ya kwamba hapa ni entertainment, hii ni burudani, ameingia miongoni mwenu. Sasa huyo ni mtu wa kimwili hapo na hana baraka akiwa katika hiyo group. Na tena yeye anaingia pale labda ili aweze kuonekana. Tumewahi kuwa na kesi za kina dada wanasema hawa ndugu sijui ni watu wa aina gani. Tunaimba, tunaimba, tunaimba na hawatuoni. Kwa sababu huyu dada anataka kuolewa. So anachukua kuwa katika singing group kama platform ya kutafuta mume ama ndugu pia kutafuta wasichana. Sio mambo ya aina hiyo, ni huduma ya Roho Mtakatifu. It is a ministry of the Holy Ghost. Na ndio sababu, kwa sababu ni huduma ya Roho Mtakatifu, inafaa kila mmoja awekwe hapo ndani na Roho Mtakatifu mwenyewe. Si mtu ambaye ana shauku sana kwa ajili ya nafasi angetaka kuonekana. Hapa hatuji kuonekana, hapa tunakuja ili tuweze kufanya mapenzi ya Mungu. We are here to do the will of God. Si tuweze kuonekana. Wacha tumalize nukuu hiyo, tusikwame hapo. Anasema hivi, nabii anasema, all the whole church wants to be like that one, have the same kind of things. Kanisa lote sasa wanaona mmoja amewekwa katika nafasi yake, wanataka kuwa kama huyo, wawe na mambo kama hayo, do the same things, wafanye yale anafanya. Nabii anasema hivi, we are cut out different. Tumekatwa kwa njia tofauti. We are made different. Tumefanywa tofauti. We are nurtured different. Hata asili yako na yule mwingine ni tofauti. Ingawa sisi ni wateule wa Mungu, it will be very boring. Lingekuwa ni jambo la kuchosha kama sisi sote tungekuwa kitu kimoja. Lakini wakati unakuwa tofauti tofauti, hiyo ndio inafanya hata hili jambo liweze kuwa na flavor, liweze kuwa na ladha. Anasema we are nurtured different. Hata asili zetu ni tofauti. And we are positionally placed different. Na tunawekwa katika nafasi zetu kwa njia tofauti. Each one for a different work. Kila mmoja kwa kazi tofauti. Unaona hakuna mtu hana kazi. Najua mtu akisema mimi sidhani nina mahali, basi wewe unasema ya kwamba kama ni mtu tuseme aliye na meno yake, unasema wewe ni artificial tooth, wewe ni jino la kupandikizwa pale. Na hilo si sehemu ya mwili. Hilo jino si sehemu ya mwili. Ama mtu ambaye alipoteza mkono na ili asaidike katika haya maisha akawekwa mkono mwingine wa chuma, unajua ule mkono sio sehemu ya mwili wake. Akifufuka ule mkono hautafufuka. Ile chuma haitafufuka. Na ukisema huna nafasi, unasema wewe ni foreign body. Unasema wewe ni kiungo ambacho si cha ule mwili. Lazima tujue kila mmoja ana sehemu katika mwili. Are we together? Na hili jambo la kusema wacha leo nisaidie waaminio, nimeona kuna hii shida. Tusiseme tunasaidia. Unasaidia nani? Wewe ni sehemu ya ule mwili. Unafaa uanze kusema nimeanza kutambua jukumu langu katika ule mwili. Si ninasaidia. Kwa sababu kama unasaidia inamaanisha wewe ni outsider, ni mtu wa nje, lakini unasaidia hawa kwa sababu umeona mahali palipo na upungufu.
Si unasaidia, umeanza kuelewa una jukumu katika mwili. Unafaa kusema hivyo. Anasema we are positionally placed different, each one for different work. Na kila mmoja kwa ajili ya kazi tofauti. Maybe one for just a little kind of work, mmoja anapatiwa kazi ndogo tu, another for a large work, mwingine kazi kubwa. Na hapo ndipo neema ya huduma inakuwa na tofauti. Ikiwa mmoja amepatiwa kazi ambayo kiwango ni kidogo, anakuwa na neema kiasi ama neema ambayo inaambatana na kiwango cha hiyo huduma. Mwingine kama nabii amepatiwa kazi kubwa, neema inakuwa nyingi kwa sababu ya hiyo. Sasa unajua kama hujapatiwa lile jukumu na unataka kulifanya, unajua hakuna neema iko juu yako lile jukumu. So ukijaribu kufanya nini itafanyika? You are going to fail. Kwa sababu hukupatiwa nafasi, neema ya ile nafasi. Ulipatiwa neema ya kazi yako. Sasa unataka kufanya kazi kama ile na inahitaji neema kubwa zaidi. Na hapo ndipo watu huwa wanaanguka mtihani. Unaona? Kuna mwingine anapatiwa kazi kubwa, mwingine kazi kidogo. I believe it was David or one of the prophets, I forget now. Nafikiri ni Daudi ama mmoja wa nabii aliyesema, na ni Daudi katika Zaburi, I would rather be a doormat at the house of the Lord than to dwell in the tents of the wicked. Ni heri niwe zulia pale mlangoni, mahali watu wanapanguza vumbi wakiingia kwenye kanisa, badala ya kuishi katika hema za wenye dhambi. Kwa hivyo jukumu ambalo Mungu amekupatia, usianze kusema kwa nini hakunipatia kazi kubwa kama ndugu fulani. Sasa hatuwezi kuswali hekima ya Mungu. Na hiyo kazi ambayo amekupatia, analeta ile neema ambayo inaambatana na hilo jukumu. Sasa shida inakuja wakati unajaribu kufanya kazi ambayo hukupatiwa neema ya hiyo kazi. Ni kama vile nabii anasema, unasikia ndugu akisema yeye ni mwalimu wa neno, lakini akifundisha watu wanachanganyikiwa. Wanachanganyikiwa. Najua mwalimu akifundisha watu wanatakiwa kuanza kujiona, waanze kujielewa, wapate mwangaza, mambo ambayo hawako wanaona wayaone kwa dhahiri. Huyo ndiye mwalimu. Lakini kama anafundisha na watu wanachanganyikiwa, inamaanisha hatusemi si ndugu, ni ndugu, lakini ameingia katika channel ambayo si yake. Mwingine anasema ni mchungaji, lakini huyu amejaa wasiwasi, amejaa emotions, amejaa wasiwasi. Ukimwambia kitu kidogo unaona ni kama anataka kulipuka. Anasema si mchungaji, kwa sababu mchungaji ni mtu thabiti. Mchungaji ni mtu thabiti, ni mtu solid, si mtu ati anayumbishwa hivi na hivi ama amejaa emotions. Kwa sababu mtu ambaye amejaa emotions, hisia namna hivyo, hata kubomoa kanisa ni rahisi sana. Hakuna stability. Kwa nini? Ameingia katika nafasi ambayo si yake. Nafikiri tunaona jambo hilo. Sasa Mungu ni anaweka watu katika nafasi zao. Anaweka zile huduma tano: mitume na manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Na hawa watu kila mmoja kuna vile Mungu anamtumia kuendesha kazi ya Bwana. Nabii anasema kwa mutasari mahali, anasema hivi, anasema mtume ni mtu ambaye ametumwa na Mungu kuweka mambo katika utaratibu. He is a setter in order. Anasema nabii ni mtu ambaye anaona mbali kule, anaonya kanisa. Anasema mchungaji anabeba mizigo ya watu, na kama watu wamekosana anaongea nao, analeta ushirika bila kupendelea upande wowote, anarejesha ushirika bila kupendelea upande huu ama ule. Anasema mwalimu ni mtu ambaye anatoa upako na Roho Mtakatifu anaingia kwenye kilindi cha neno, analeta mambo ambazo huduma zingine hazioni. Anasema mwinjilisti ni mtu ambaye anawaka kama mpira wa moto, anaingia katika mji, analeta ujumbe, anatoka hapo anaenda katika mji mwingine. Sasa unaona ni huduma tano za Bwana Yesu Kristo, lakini kila mmoja anaoperate kwa ile njia Mungu amemjalia. Na ukijaribu kubadilisha channel utaona ya kwamba utakwama. Utakwama. Anapatia wengine uwezo wa utawala, administration, uwezo wa utawala katika kanisa. Wengine unaona ni deacons, huo ni utawala, administration. Wengine ni trustee, weka hazina, ni utawala, ni watu walio na hekima ya mambo ya kifedha, mambo kama hayo. Wengine ni waimbaji, wengine ni waombezi. Kuna watu hata anapatia nafasi kule katika ulimwengu na ni waaminio, ili waweze kusaidia waaminio in the secular world. Ya kwamba huyu ni ndugu, ni dada, amewekwa katika ofisi fulani, ni ofisi kuu ya serikali, Na akiwa pale anakuwa msaada mkubwa sana kwa waaminio. Maybe ni mtu very diplomatic, anajua kuongea hata na viongozi wa kilimwengu. Ni Mungu amemweka pale. Na wewe ukijaribu pale utapigwa knockout. You are not going to deliver. Kwa sababu hukupatiwa neema kwa ajili ya hiyo nafasi. Ni heri tuelewe nafasi zetu. Hata wale ambao wanafanya kazi wana vyombo tofauti tofauti, na vifaa vya kazi ni tofauti tofauti. Si ni kweli? Yes, kuna kifaa cha kufanya hivi, kuna kifaa cha kufanya hivi. Ikiwa tuseme ni seremala pale, ana nyundo, anatumia nyundo kufanya nini? Kupigilia misumari. Hawezi kutumia nyundo kukata mbao. Akifika wakati wa kukata, anaweka hicho kifaa pale, anachukua msumeno. Na waaminio Mungu ameweka hivyo ili pasiwe na pengo mahali popote, na huu mwili uweze kusaidiana. Na unaweza kuwa baraka kwa mwili wa Yesu Kristo ukiwa katika nafasi yako tu, na hata wewe utakuwa na kukomaa ndani ya hiyo nafasi, si ukijaribu kuiga nafasi ya mwingine. Na hivi sasa Mungu anaweka kanisa katika utaratibu baada ya mihuri saba kufunuliwa, kwa sababu hiyo ndiyo Yordani. Sasa anaweka kanisa katika nchi ya ahadi, kila mtu katika nafasi yake, maana anajiandaa kufufua wale ambao wamelala. Vile ambavyo alikuja kwa Martha na Mariamu, akaanza kuwaweka katika utaratibu wale walio hai. She was putting them in order. Waamini ya kwamba hakuna siku inaitwa ya ufufuo. Ufufuo ni Bwana Yesu Kristo. Alikuwa anaweka katika utaratibu kwa sababu ya kufufua yule ambaye amelala. Na Mungu anaweka kanisa lake siku ya leo katika utaratibu, ikiwa ni maandalizi ya kufufua wale ambao wamelala, maana tumefika mwishoni mwa dahari. Lazima tuwekwe kila mmoja mahali pake, mwili wa Yesu Kristo uweze kuwa na uwiano, uweze kuwa na harmony, pasiwe na kuhitilafiana kwa njia yoyote. Hilo ndilo kanisa ambalo liko katika hali ya Waefeso. Si utoto wa Wakorintho, lakini ni watu ambao wameelewa nafasi zao katika Kristo. Kama sina neema ya hili jambo, ninajua ndugu fulani ana hii neema. Ni mwili ukiambatana pamoja. Na sio kila mtu akijaribu kufanya kila kitu. Kila mtu kuna mahali amewekwa na Mungu. Kusiwe na udhaifu katika ule mwili, na shetani asipate nafasi ya kuingia na kutatiza kanisa, kwa sababu kuna kwingine kumeachiliwa watu wakijaribu kufanya kazi moja. Ni wakati wa Efeso kuna ile neema ya kuokoa. Hiyo neema ni common kwa kila mtu, na hiyo neema inatoshana kwa sababu ni mwenye dhambi anaokolewa. Lakini ukishaingia katika mwili wa kanisa, ukishaingia katika mwili wa Yesu Kristo, kuna neema ya majukumu, na hiyo haitoshani. Hiyo haitoshani neema ya majukumu. Neema ni tofauti tofauti kulingana na kile kipawa ama kiwango cha kipawa ama cha huduma ambacho Mungu amekukirimia. Sasa analeta neema ya kutosha hicho kipawa. Kuna wengine wana majukumu makubwa zaidi kuliko wengine. Na siwezi kwenda mahali ambapo Mungu hakuniteuliwa. Ninaweza kukaa tu katika ile nafasi ambayo Mungu aliniweka na niwe mwaminifu mahali pale. Kuna watu mpaka wanataka kugoma. Kwa nini sipatiwe kazi kubwa kama ile? Sasa nitagoma, sitafanya kazi. Sinakwambia inaonyesha kutokuelewa. Ukienda on strike, sasa nimegoma kwa sababu naona yule ana jukumu kubwa kuliko mimi na ni rika langu, basi inamaanisha kuna kutokuelewa. Wacheni tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo tunakuenzi, tunasema unastahili. Baba, ni asanti kwa sababu kuna kazi unafanya katika kanisa lako wakati huu. Wakati wa Efeso mihuri saba imefunuliwa, tunatoka jangwani tuingie katika nchi ya baba zetu. Lakini ninaomba ya kwamba umuongoze kila mmoja katika nafasi yake, mahali ambapo atakuwa ni kiungo cha muhimu katika mwili wa Yesu Kristo, ambacho kinachangia nguvu kwa ukuaji wa mwili, ili mwili upate kuungamanishwa wote pamoja. Tusaidie Baba, tupate ule ufahamu na umimine neema ambayo inatoshana na huduma ambayo umekirimia kila ndugu na kila dada, ili kila mmoja wetu aweze kuwa baraka kwa mwingine, na kanisa lako Bwana lisiwe na upungufu wowote, lakini neema iwe imejaa kila mahali Baba. Kila mmoja umuongoze kwa njia ya Roho Mtakatifu kuona nafasi yake katika uchumi wa Mungu.
Asante Mwenyezi Mungu, ninakabidhi kila mmoja mkononi mwako. Mahitaji tulio nao unayajua, yashughulikie yote. Tembelea kila ndugu na kila dada, mkirimia yale yote ambayo anahitaji. Ninaomba ya kwamba mipango ya shetani dhidi ya wandugu na wadada uweze kuiharibu na uimarishe kila mmoja wetu. Tupatie hekima Bwana, hebu tujae mwanga ndani ya maisha yetu, kwa sababu tunajua sisi ni mji ambao umewekwa mahali palipoinuka ili tuweze kuangaza katika kizazi kiovu. Tuwasema unastahili. Wote ambao ni wagonjwa, nyosha mkono wako wenye nguvu, uuze mwili wa kila mmoja na uondoe maradhi yote. Asante Baba, tunaheshimu jina lako, tunakuabudu, tuwasema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen.